Samia Suluhu Hassan hoye! Kwa kweli tumwombee mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe umri mrefu, lakini pia amuongezee busara na hekima na amlinde katika kivuli chake katika kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Hakika mama anaupiga mwingi, anaupiga mwingi sana hadi unamwagika. Changamoto zilizopo zinazotokea ziko nje ya uwezo wake, lakini Mungu atalisimamia na litaisha.
Amina.
Tulilalamika maji, lakini Mwenyezi Mungu akaleta rehema na akasema maji yamerejea. Maji yanatoka hayatoki? Basi inshallah na umeme utakaa sawa, kwa sababu umeme na maji ni vitu ambavyo vinashabihiana, na hivyo vitu kama Mwenyezi Mungu hajataka kutoa maji, basi tutamlaumu mpaka anaingia kaburini. Lakini kwa kuwa Mungu amelisimamia hili na alimleta Samia Suluhu Hassan katika mipango yake, basi inshallah tuko naye pamoja na atafanya wepesi katika kila jambo. Kwa kusema haya, napenda kumshukuru mwenyekiti wangu wa UWT wilaya ya Kigamboni, dada yangu Lilian Wasira, kwa kunipa mwaliko huu wa kuja hapa. Nasema huu mwaliko ni waheri sana, ni waheri kwa sababu naamini ameamua kunitengenezea pepo, kwa sababu unaambiwa ukimlisha yatima mmoja basi thawabu zake wewe uzishike. Je, niambie hapo umemlisha. Ukimtibu yatima mmoja umefanya nini? Ukimtibu yatima mmoja ukaokoa maisha yake, pepo yako iko wazi. Tuwalee mayatima, tuwalee kwa dhati, na Mwenyezi Mungu anajalia. Mimi naamini wamama wote hapa hatukosi shilingi 50,000 ya kumchangia hata yatima mmoja. Yatima ana fadhila kubwa sana. Watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, tukiwasaidia, tukiwapa elimu na tukawatendea vile ambavyo inatakiwa, Mwenyezi Mungu anakurahisishia maisha yako. Na ndio maana mnamuona Lilian Wasira mpaka sasa hivi anang'aa, anameremeta.
Hawajasikia hiyo, hawajasikia.
Nasema hivi, Mwenyezi Mungu analipa pale unapomjali yatima na unapomhudumia mtoto mwenye mazingira magumu. Na ndio maana leo tunaona dada yangu hapa Lilian Wasira anang'aa, anameremeta.
Kina mama mnanionea wivu jamani, hata kigelegele.
Yaani kiukweli ile lipstick mimi siiwezi. Mimi mdogo kuliko Wasira, lakini da, mashallah, tuseme mashallah, Mwenyezi Mungu amwepushie husda.
Mashallah. Yes, amin.
Na kwa kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atujalie upendo tulionao uendelee, tuzidi kuwa watulivu kwenye nchi yetu, lakini pia kwa kuunga mkono juhudi zake. Slogan yangu ni mguu kwa mguu, mkono kwa mkono na mama. Najua dada yangu Wasira analifanya hili kwa ajili ya kumsapoti mama pia. Mimi nitatoa bima kwa watoto 15.
Jamani.